Kalimani kwa lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo watu 14 wakiwemo watano wa familia moja wameaga dunia katika ajali maeneo mbalimbali nchini Jumamosi. Katika ajali moja kaunti ya Mombasa, gari lilimokuwa na watu wa familia moja liligongana ana kwa ana na lori moja asubuhi ya kuamkia leo, sawia na ajali nyingine eneo la Gilgil. Daniel Kariuki ana taarifa zaidi kuhusiana na msururu huu wa ajali.
Asubuhi ya kuamkia Jumamosi, eneo la Pwani, kaunti ya Mombasa, gari lilikuwa likitoka maeneo ya Mombasa kuelekea Nairobi liligonga lori na kusababisha ajali katika maeneo ya Taru. Inasemekana kuwa lori la kusafirisha petroli lilikuwa likipita gari lingine na kugonga gari hilo lililokuwa na watu 9, watu watano wakiaga papo hapo na wanne kupelekwa hospitalini.
Nilikuwa na simu, nilikuwa naangalia simu, nikastukia tu kitu kimefanya taa, alafu baada ya hapo sikujua chochote.
Either maybe Eric, because now he's deceased, we may not say he miscalculated because it is an head-on, because Eric was overtaking. Then he did not realize that there's also an oncoming trailer.
Waliopata majeraha wanapata matibabu katika hospitali ya Kinango. Katika eneo la Gilgil, watu wengine wanne walipoteza maisha yao katika ajali iliyosababisha msongamano mkubwa wa magari. Gari hilo linasemekana kugongwa na lori vilevile. Watu wengine wanne wakipoteza maisha yao kwenye barabara ya Nyeri kuelekea Nyahururu baada ya magari yao kugongana ana kwa ana.
Which was coming from Nyeri, from Nyahururu, lost control na ikapata tire burst na ika lose control na ikaenda the other side of the road na ikagonga the other vehicle.
Na katika barabara ya Buyangu kuelekea Ekero katika kaunti ya Kakamega, watu wanne kwenye bodaboda wakipoteza maisha yao.
Huyo dereva wa gari alikuwa anatokea Kisumu, akaanza kuyumbayumba, akagonga pikipiki ingine ya kwanza hapo, ndio aka lose control, akamaliza hao wenye ameua.
Na hii gari nimeiona ikitoka huko nyuma. Design yenye ilikuwa inakuja nayo haikuwa sawa.
We are asking and humbly requesting our drivers and those who are using our roads, please, humbly, let us be careful while using our roads.
NTSA imekuwa ikiendeleza msako kupambana na ajali ambazo zimekuwa zikitokea, huku wakionya kuendelea na msako huo. Daniel Kariuki, KTN News.
Usiku wa leo.